Fahamu mashinikizo yanayokuja kwenu kuhusu kumlipa hela huyu bwana. Ingawa ninyi wala wewe mkuu wa wilaya hamjawahi kuniambia. Mimi nafahamu mashinikizo yanakotoka. Usilipe hiyo hela kama hakuna sifa. Na ninyi wakandarasi msifanye kazi kwenye migongo ya kufahamiana na watu. Yaani kama na rafiki mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa nani, ukipewa mradi kafanye kazi. Mimi kwa sifa yangu, hata ningelikuwa ni rafiki yangu wa namna gani, naweza nikakugeuka on the spot. Kwa sababu hapa tunazungumzia pesa za umma za Mheshimiwa Rais. Na janja janja huwezi ukaanza kulipa fedha ambayo haina sifa. Ukishafanywa evaluation pesa yako na mradi wako ujumla haukidhi, haureflect kazi uliyofanya, huwezi kupewa fedha. Na leo tunasema tarehe 30, tuna approach almost one day imebaki kwenda kwenye tarehe 30. Hili jengo linaweza kukabidhiwa kesho. Si kitendawili hicho. Au nataka mzee nikufanyie tathmini ili tuvunje mkataba. Na tukivunja mkataba maana yake nitakupiga pini sehemu nyingi sana. Najua unaweza kuwa unafahamiana na watu wengi sana, lakini na mimi sio mdogo sana. Hili naomba nikuthibitishie, sio mdogo sana. Naweza nikapiga loki kila mahali. Kwa sababu inawezekana pengine tukawa tunafahamiana kwa jicho la kawaida sana. Lakini naweza kupiga loki parefu sana. Na ndio maana niko mkoa wa Dar es Salaam leo. Wala sio kwa bahati mbaya. Hii statement yangu nairudia. Najua mnafahamiana watu wengi sana. Lakini kwa kuwa mradi huu uko mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi ndio regional commissioner as of now, hiyo confidence nayo ya asilimia 999 kasoro moja kwenda kwenye 1000. Na pale nimesema kwamba kama kuna watu wazima wa namna yoyote ile washiriki kutoa ushauri wa kukamilisha miradi, wasishiriki kutuvuruga. Wakishiriki kutuvuruga, mimi kwa umri wangu nitawavunjia adabu. Nitawavunjia adabu kabisa. Bado niko kwenye age ambayo ni flexible sana. Nitawavunjia adabu. Kwa hiyo mkurugenzi, kule nimesema fanyeni tathmini na tathmini ianze leo. Na ikiwezekana vunjeni mkataba kwenye uwanja. Stage ya hapa mkae tena na huyu bwana. Ajue anakoweza kutoa hela au kwenye sifa za kupewa fedha.
Sababu mkuu, advance payment alilipwa imekwisha.
Mradi huu bado ni mbichi.
Sasa utaona kwa maelezo yake ni kwamba ni kama alikuwa anaomba kazi za mbele alipwe kwanza.
Sasa huwezi kulipa kazi za mbele.
Sasa haijafanyika, maana yake sasa hatuwezi tukalipa.
Kwa sababu wewe leo mkurugenzi uko hapa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya uko hapa Dar es Salaam, kesho atakwenda kutumikia halmashauri nyingine. Kwa nini uanze kuitwa na TAKUKURU? Kwa nini ulilipa zaidi kama vile mtu ambaye hana profession? Kwa lazima tuende kwenye usawa. Na tunapokataza kwamba miradi hii haiwezi kulipwa, tusiingie kwenye vitisho. Si kama mnanielewa mpaka hapo? Tusiingie kwenye nini? Hey, kitisho unapacho unaweza kumtisha mkuu wa mkoa hapa ni kunipiga mkwala mimi jengo hili lione mavioo matiles. Hapo ndio umenitisha kweli kweli. Lakini mitisho ya visauti vya nyau hivyo ni visauti vya ajabu vya ajabu tu hivyo. Tusifikie hatua hiyo wakandarasi. Na nimesema mkurugenzi, sijaja kwako ofisini kwako, nitakuja wiki ijayo. Una miradi zaidi ya 7 inayowatesa. Na ambayo hiyo miradi wewe uko mkurugenzi hapa, wala mkuu wa wilaya huyo hajashiriki. Ni miradi ambayo ninyi mmeikuta na mnaiendeleza, ni kichefuchefu inawasumbua. Kwa nini? Kwa sababu tenda kupeana, kwa sababu huyu anafahamiana huyu, huyu anafahamiana huyu. Lakini kama ni professional, huwezi ukampatia mtu mmoja huyo huyo miradi hii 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 na atekeleze miradi yoyote. Sisi tuna wajenzi hapa Kariakoo. Tunaye mjenzi mmoja pale anaitwa Steve. Tumekwisha mlipa kama bilioni kama 14 hivi. Lakini mradi uko zaidi ya asilimia 93. Mradi wa bilioni 28. Pamoja na kwamba kuweza kuwa kuna variations ambazo inabidi sisi tuweze kuziapprove ili angalau mambo mengine yaweze kwenda. Hatusemi ni kwa sababu ana hela, tunasema alikubali kujenga mradi. Kukubali tu kule maana yake ni jambo mojawapo ambalo linathibitisha kwamba mradi huo ataumudu. Lakini jamani, Swaga tunafanyaga variations baada ya mtu kushinda tenda.
Ndio.
I mean, swaga tunafanya tathmini, tunafanya valuation, si ndio?
Ndio.
Mnaangalia the lowest bidder ndio tunakufanyia valuation, lakini kwa kwenda mbali zaidi uwezo wake.
Ndio.
Sasa kama tuliangalia hayo mambo yote, leo tena yanatoka wapi haya magendo?
Ndio, ndio hapo shida.
Ndio hapo shida. Kwa we have all the, I mean, tuna hizo vitu vyote tunaweza kujithibitishia kwamba huyu tunamchukua kwa sababu ana uwezo wa kufanya. Sasa kama performance iko chini, maana yake nani alaumiwe? Tunapaswa tujilaumu wenyewe. Na mwisho wa siku jamani, nataka niwaambieni ukweli. Vicorruption, virushwa rushwa vidogo vidogo na vya kati na vikubwa ndio vinavyokuja leo kupeleka mambo yote. Ukilishwa kwa kitu mdomoni, unakaa tu kusema mlipe huyo, Amlipe nani? Kwa hiyo bwana, malizeni mradi, lakini hapa napofanyeni tathmini. Mimi nikija tena hapa nataka nikuthibitishie in 2 weeks I'm coming. Na nataka nikuthibitishie nakuja kufanya rafu kubwa sana ambayo nadhani kila mmoja atabaki kunishangaa. In 2 weeks mimi nimemaliza.